Kupitia mfumo wa ufuatiliaji na ukusanyaji wa taarifa za sensa, yaani the 2022 Population and Housing Census Monitoring Dashboard, ambayo kituo cha kuchakata taarifa za sensa kipo jijini Dodoma. Taarifa zinaonyesha kuwa asilimia 17.13 ya kaya zilizopo nchini, ikiwa ni zaidi ya lengo la asilimia 15 lililokadiriwa kukamilishwa kwa siku ya kwanza. Nilikuwa naambia pale kama tukifanya vizuri sana itakuwa asilimia 15. Sasa bahati nzuri imefika asilimia 17 na nukta 13. Kwa hiyo ni zaidi ya lengo. Hivyo tunasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni matumaini yetu kuwa kasi ya ukusanyaji wa taarifa za sensa kwa siku zilizobaki zitaendelea kuwa kubwa zaidi na hivyo kufikia malengo yetu kama yalivyopangwa. Kwa hiyo tunasema kwamba baada ya uzoefu wa siku ya jana, tunaamini kabisa spidi itakuwa imeongezeka. Kama mpaka tarehe 29 Agosti hujahesabiwa, basi hiyo call number hiyo itapigwa, utapiga kwamba mimi sijahesabiwa kusudi utaratibu ufanyike. Kwa hiyo hii call number hili ni pendekezo jipya kabisa. Tunaomba waratibu wote wa wilaya na mikoa watengeneze call number ambayo mwananchi anaweza kupokea ama kuuliza ama kusema mimi sijahesabiwa. Sababu sio za msingi. Sisi tunachotaka kila mtu ahesabiwe, ndio kile. Kwa hiyo hili ni agizo jipya kwamba watengeneze call number. Tunafahamu kuna mikoa wana call numbers tayari kama Dodoma wanazo. Sasa tungependa sio tu iwe mkoani, iende mpaka ngazi ya wilaya. Call number hiyo ni free call number. Mtu anaeleza mimi sijahesabiwa itakapofika tarehe 29. Lakini kuanzia sasa kama kuna tatizo mtu aweze kusema mimi naona kuna tatizo hili ama karani haijafika au vinginevyo, kama kulikuwa na ahadi hiyo.